Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hali gani asubuhi ya leo? Ninaamini kwamba usiku wako ulikuwa ni wa baraka. Na hata kama unaweza kuwa umeamka ukiwa umekosa amani kabisa, ukiwa unajiuliza kwamba umeamka katika uso wa dunia ukafanye nini, ukiwa unajiuliza maswali mengi juu ya maisha yako, ukiwa unasema kwamba nililala kama sijalala, ni kwa sababu mawazo yameweza na kunisonga, nimekuwa na mawazo mengi, sipati amani kamwe, nimepitia mengi, nimepatana na haya na yale. Basi kwa asubuhi ya leo ningetaka tu kukukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu yuaelewa hali yako, Mwenyezi Mungu yuakujua, Mwenyezi Mungu yuakupenda. Mwenyezi Mungu bado hata kama unayapitia hayo yote, Mwenyezi Mungu yuakufikiria mema. Mwenyezi Mungu yuangalia, yani utatoka pale namna gani. Hayo yote yataweza, yani yataweza na kuisha namna gani, maana yuakupenda. Haijalishi mpendwa, haijalishi shetani ameweza na kukutafuta kwa njia gani, lakini amini kwamba utaweza na kushinda hayo yote. Hizo yani hiyo vita yote sio yako, bali ni ya Mwenyezi Mungu. Mpea yoyote na mpea nafasi ya kwanza katika maisha yako, na utaona vile ambavyo ataweza na kukupigania, utaona vile ambavyo ataweza na kuwanyamazisha. Enzidi na kumtumainia yeye, na usione kamwe kwamba ameweza na kukuacha. Usione kamwe kama ameweza na kukusahau. Yua kupenda, yua kufikiria mema. Basi ni asubuhi njema ambapo nimeweza na kumkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Kiuma, Kiuma iko Iveti Pastorate, Machakos Sub Headquarters. Yuko hapa tayari kabisa ili akaweza na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mungu mwenyewe ameweza na kumwandaa nalo ni kwa sababu yetu. Kaa, yani ukiwa tayari ili tukaweza na kubarikiwa na hilo neno na kunyunyuziwa baraka za Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu.
Tumepata siku ingine ya pili ambao na chukua fursa hii kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Amjambo, nami si jambo, nikiwakaribisha mara tena kwa mahubiri ya siku ya leo ambayo ni mahubiri tunapaswa hata kuyafikiria sana, na ni mahubiri tunapaswa hata kuulizana na Mungu ili Mungu aweze kutupa jibu. Kwa hivyo asubuhi njema ya leo na kuomba tuweze kuandamana pamoja tutakaposoma neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Tutaenda kusoma mstari wa 17 ambapo tutaanza kusoma mstari wa 32 na 33 mpaka 5 na nimalizie na 39, na nitasoma katika jina la Yesu. Neno linasema hivi: basi hivyo wakamcha Bwana, nao wakijifanyia wengine wao kuwa makuhani wa mahali pa juu, ambao waliwafanyia dhabihu katika nyumba za mahali pa juu. Wakamcha Bwana na kuitumikia miungu yao wenyewe, sawasawa na kawaida za mataifa ambao wao walihamishwa kutoka kwao. Ningependa kusoma 35. Biblia inasema, hao ambao Bwana alifanya agano nao akawaamuru akasema, msiche miungu mingine, wala kuisujudia, wala kuitumikia, wala kuitolea sadaka. 39. Lakini Bwana Mungu wenu ndiye mtakaye mcha, naye atawaokoa mikononi mwa adui zenu wote. Tuombe kwa ajili ya neno. Ni asante Mungu Mwenyezi kwa ajili ya neno lako. Ili neno ulitumana ndiposa watu wote watakapotazama kusikiliza hakika mausia yako kwa wakati huu, waweze kuwa na mwamsho mpya, waweze kubadilika, waweze kukuishia na kulifuatilia neno lako na kutimiza maagizo ya neno lako. Mfalme wa wafalme, wasaidie, unisaidie na ukaniongoze. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Lengo ambayo tutaweza kuzungumzia siku ya leo ni kujua ya kwamba tunapaswa kumcha Mungu peke yake, kumcha Mungu pekee. Kwa hivyo ili neno ambalo tunaenda kuongea siku ya leo ni mfalme ambaye alikuwa anatawala katika wana wa Israeli kwa wakati huo, mfalme ambaye tulikuwa tunamuita Hoshea. Hoshea alikuwa mfalme kwa wakati huo na alikuwa anatawala wana wa Israeli. Na huyu mfalme yeye mwenyewe hakuweza kumwabudu Mungu yule ambaye ni Yawe, Mungu ambaye ni yule wa wana wa Israeli ambaye aliweza kuwatoa Misri. Na hao watu vile vile hawakukumbuka yule Mungu aliweza kuwatoa katika nchi ya utumwa Misri. Walingeuka wakamwacha huyo Mungu, wakaanza kuiabudu miungu mingine, miungu ambayo walitolewa kwayo. Na walipofanya hayo mambo na kuabudu hiyo miungu na kuenda kando na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mungu alikasirika, Mungu hakuwapenda, na Mungu aliweza kuwapeana mikononi mwa mfalme mwingine wa Ashuru, ambaye huyu mfalme kwa tuseme tu kwa nchi yake walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wanaisonga, wanaiweka mahali, walikuwa wanaanza kuiabudu, walikuwa wanaitolea hata sadaka na mambo mengine, hata kuipea damu, tukisoma katika Biblia. Kwa hivyo hawa wana wa Israeli wakangeuka na wakaanza kuabudu hiyo miungu, na ndiposa Mungu akawapeana mikononi mwa huyo mfalme. Alipowapeana huko, alikuja Samaria na akatua Samaria yote na akawatoa wana wa Israeli wote na akawahamisha mpaka huko Ushuruni na akawaweka mahali tofauti tofauti, na Samaria ikaachwa ikiwa haina watu. Pia huyu mfalme akatoa watu huko Ushuru na akawaleta katika Samaria, akawaweka pia sehemu mbalimbali, hata kwenye walikuwa wanamwabudia Mungu wakichanganya na miungu yao, pia yeye akaweka watu wake. Alipowaweka pale kulingana na vile Biblia inasema, pia wao wakaja na miungu yao wakaanza kuabudu. Na Mungu vile vile hilo jambo ikamudhihaki sana, na akakasirika na akawatumia hawa watu ambao waliletwa Samaria, akawatumia simba wakali. Simba waliwakula, wakawararua, wakawaua wengi sana, kwa sababu Mungu alikasirishwa na hawa watu. Amewatoa Waisraeli kwa ajili ya kuabudu miungu. Tena huyu mfalme analeta watu wake waabudu hiyo miungu. Basi wakamwambia hakika mfalme wao tuma mmoja wa watu wale walitoka Samaria waweze kutuonyesha tutaishi namna gani na yule Mungu walikuwa naye watamwabudu namna gani. Akatuma mtu akaja kwao akawafunza, na alipowafunza wakaanza tu kuabudu yule Mungu aliambiwa, lakini wanamwabudu Mungu ambaye hawamjui, kwa sababu wakiabudu, hata wakipanda orofani juu, wakishuka wateremka kwa nyumba zao, walikuwa na ile miungu yao, walianza pia kuabudu, jambo ambalo halikumpendeza Mungu. Lakini pamoja na hayo, ningependa kuzungumzia mambo matatu yale ambayo ni ya muhimu katika hiyo mistari na hata katika hiyo sura. Jambo la kwanza inasema ya kwamba tusitumikie Mungu pamoja na miungu mingine. Hili ni jambo moja tunapaswa kulitia maanani sana. Kama Wakristo wapendwa wa siku ya leo, ukikumbuka kama vile nimeongea, wana wa Israeli walivyochukua miungu yao wakaanza kuiabudu, na hata tukisoma ndani sana tunaona hata watoto wao walikuwa tu wanawapitisha kwa moto, walikuwa wanaenda kwa waganga, walikuwa tu hata pia wanagangwa, walifanya kila takataka yote ya kuzimu mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Ndio Mungu alikasirika. Na huenda ikawa kama vile pointi inasema ya kwamba tusimtumikie Mungu pamoja na miungu mingine, kwa maana tumeona Mungu ameweza kuwalaani hawa na akawapeana mikononi mwa watu wabaya mpaka wakawapiga na wakawachukua mateka. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ya leo, kwa maana sisi kama Wakristo wapendwa watazamaji, tafadhali sisi wenyewe kama Wakristo, Ukristo tuko nao, tunaongea kuhusu neno la Mungu, na ni kweli kabisa tuliposoma katika mstari ule wa 32 tuliona ya kwamba kulikuweko na makuhani, na hao makuhani pia wakienda kumhudumia Mungu, kuwaombea watu, kutoa zile sadaka, walikuwa wakirudi tu nyumbani mwao na walikuwa wanaanza kuabudu hiyo miungu. Jamani, ndugu zangu na dada zangu, kuhani anaabudu miungu. Huenda ikawa katika Kenya yetu kuna makuhani, kuna wahubiri, kuna watu wa Mungu, kila mmoja na cheo chake ambaye anamwabudu Mungu, na huku yuko na miungu. Huenda ikawa amepeleka Biblia, hakika ikaombewa na hata ikawekwa chochote kile imewekwa, ndiposa akienda kwa kanisa lake waumini wote wawe wanamsikiliza, wawe wanakuja kwa wingi. Huenda ikawa hata pia yeye mwenyewe kuna vitu zingine kama vitambaa, mafuta amepewa, ndiposa akiingia katika kanisa akihubiri tu hivyo, watu wanajaa katika kanisa na miujiza na maajabu yanatendeka, ndiposa watu waweze kusema kweli kuhani ndio huyu, na kuambia ya kwamba huyu mhubiri ambaye anahubiri na atatumia miungu mingine, na kuambia ya kwamba kama vile ilivyokuwa kwa wana wa Israeli na kama wale waliletwa Samaria waliweza kutumiwa simba wakali, ndivyo itakavyokuwa siku ya leo. Kwa hiyo nakusihi mtazamaji mwenye anayenisikiliza, nitazama asubuhi ya leo, tafadhali tuangalie tuone aina ya wahubiri wale ambao wanahubiri wakitumia jina la Mungu. Ninasema hivyo kwa nini? Miaka 20 labda imepita, ilikuwa inasemekana katika nchi ya Kenya kuna 3/4 ya Kenyans ni Wakristo, na walikuwa wanaomba sana, na ni ukweli walikuwa wanaomba sana, na hatukuwa na mambo mazito na ya kushangaza kama yale yako siku ya leo. Ni kuonyesha ya kwamba kama vile tumeona makuhani walipokuwa wakijichanganya, ndivyo ilivyo hata siku ya leo. Makuhani wa leo, wahubiri wa leo, pastors wa leo, Wakristo wa leo Wamejichanganya, wamechukua miungu mingine. Ni jambo ambalo linamuudhi Mungu, ni jambo ambalo litafanya wewe mwenyewe pia nami hakika tuhukumiwe na Mungu. Na kabla hayajatendeka, ndugu yangu na dada yangu, tugeuke na tuweze kumhubiri yule Mungu wa kweli, na tusiweze kushikanisha na miungu mingine, manake Mungu hatapenda na Mungu hatatubariki. Unaenda kuchagua jambo gani? Ukichagua kumuishia Mungu na hakika kuishi katika neno la Mungu, utaweza kubarikiwa. Ukichagua wewe mwenyewe kuishi na kuhubiri Mungu na huku una miungu mingine, unaenda kutazama, unaenda kuita, unaenda kupiga magoti kwa ajili yake, unawapea sadaka, unawatolea hata na damu. Ndugu yangu na dada yangu, endapo wewe ni mtu na Mkristo wa aina hiyo, badilika. Tafadhali badilika. Kama vile Mungu ametuma simba wakali, anaweza tuma. Kama vile Mungu ameweza kutawanya wana wa Israeli na akawapeleka ugenini, na walikaa huko hawakurudi tena na hawakuitwa tena wana wa Israeli. Maanake maandiko katika hiyo sura inasema aliwavunja vunja, na Biblia pia ukisoma vizuri sana anasema atawatupa mahali ambapo hatawaangalia tena. Ni jambo ambalo sio ya kupendeza, na ni mahubiri ambayo tunapaswa kujiuliza maswali. Nikimalizia na kusema jambo la pili ni kwamba hawa watu hawakumuogopa Mungu, hawakukumbuka kutimiza amri za Mungu, hawakutii sheria za Mungu. Ndio sababu Mungu aliweza kuwatuma katika nchi ya utumwa. Siku ya leo ninakusihi mpendwa mtazamaji, jaribu sana ukumbuke vile maandiko yanasema kuhusu kumwabudu Mungu, kuhusu kuenenda na Mungu. Hataki hata kamwe kuishi na watu ambao wanaabudu miungu mingine na huku wanamwabudu. Alisema yeye ni yuko na wivu na hataki na hataweza kuitikia na hatakubali watu ambao wanaitwa kwa jina lake na wanaabudu miungu. Kwa hivyo ndugu yangu, Biblia inatuhimiza ya kwamba tuweze kumtazamia huyu Mungu, tumtolee sadaka yeye, tumuombe yeye, tuache yale ambayo ni ya miungu, kwa maana hatutaweza kubarikiwa, bali tutaitwa watu wa laana, tukikumbuka hatimaye amesema wale ambao watabadilika na waweze kumwabudu Mungu na waache ila miungu na waweze kumwabudu Mungu huyu wa kweli, atawapigania, atawashindania na hakika watakuwa mikononi mwake. Nikimalizia na kusema ya kwamba tukumbuke vile Joshua alivyosema katika kitabu cha Joshua 24 ya kwamba yeye na nyumba yake wameamua kumwabudu Mungu wa kweli, watamcha huyo. Kwa hivyo tuchague ya Joshua na tuwache ya miungu, tumfuate huyu Mungu wa kweli, na hakika ataweza kutukusanyisha pamoja, na lolote lile tutahitaji tutaomba, ataweza kutubarikia nayo. Ni neno la Mungu. My fellow Kenyans, fellow even preachers, just listen to this message and just have a change, because Mungu anahitaji. Kwa hivyo ni neno la Mungu. Mungu na alibariki. Amina. Ni asante Mungu Baba. Huu ni ujumbe ulikuwa unataka watu wako wajue ya kwamba wakiwa katika nchi ya Kenya, wakiwa katika area wako, kila mmoja mahali ambapo yuko anapaswa kukuabudu wewe peke yako. Na kama vile Joshua alichagua, tusaidie Mungu Baba, tusiweze kuyafuata ya wana wa Israeli, Tumeenda kando na mapenzi yako na kuabudu miungu mingine, na kwa kweli hata tungepambanua, lakini watazamaji wanajua vizuri sana endapo wameenda kinyume na mapenzi yako kwa area ya ibada, wanajua. Wasaidie kubadilika na kukurudia, tuweze kukuabudu wewe na wewe peke yako, ndiposa uweze kutushika mkono na kutuongoza, na lolote lile tunahitaji kutoka kwako uweze kutubarikia, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu tunaomba, amen. Kwa heri ya kuonana.
Kumcha Mungu peke yake, peke yake tu. Neno likaweza na kutuhimiza kwamba tusije tukajichanganya, tumtumikie Mungu tu peke yake. Na hapa tukaweza na kuona kwamba Joshua aliweza na kuonya na kuwafundisha wana wa Israeli wasije wakatumikia miungu mingine kama vile ambavyo babu zao, baba zao waliweza na kufanya, lakini wajiamulie, wakiona ni vema wakaweza na kumtumikia Mungu ambaye yuaishi, wafanye hayo. Wakiona si vema, basi wafuate kile ambacho wameweza na kujiamulia. Lakini kwa sababu yake mwenyewe akasimama imara na kusema kwamba mimi na nyumba yangu tumejiamulia kumtumikia Mungu peke yake tu. Na ndio akawaambia kwamba itakuwa ni vema wakaweze na kumtumikia Mungu peke yake, wasije wakamtumikia wakiwa wamemchanganya na miungu mingine, yani miungu mingine, wasije wakatolea hata miungu mingine sadaka, lakini wasimame ni kwa sababu ya Mungu mwenyewe, wakaweza na kumtumikia yeye mwenyewe, ili wakaweza na kuona hata nguvu zake, wakaweza na kuona hata akiwapigania. Maana wakiwa wamesimama ni kwa sababu ya huyo Mungu tu, naye ataweza na kuonekana ni kwa sababu yao. Hivyo ndivyo hata asubuhi ya leo tumeweza na kuhimizwa, wewe ukaweza na kusimama imara katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, usije ukamchanganya, maana ukimchanganya utaweza na kupotelea hapo hapo tu katikati. Usije ukawa kama wale wengine ambao hawamuogopi Mwenyezi Mungu. Muogope yeye, muheshimu, na utaweza kuona kwamba anakutendea kulingana na mapenzi yake. Tusimchanganye, tumtumikie yeye mwenyewe, yeye peke yake, na tumche yeye, ili tukaweze kuona nguvu zake zikifanya kazi katikati yetu na ndani yetu. Ninakutakia wakati mwema, kuwa na siku njema. Mwenyezi Mungu akutangulie na akulinde, na tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Bye bye.